Simba unavyoiona inavyoendaenda Simba, unaionaje?
Simba itakwenda kimshikamano. Sawa? Lakini katika mshikamano wako vizuri, lakini kimpira timu yao bado. Mimi nakueleza. Sawa? Bado Simba wana safari ya kuziba viraka.
Ya kufanya.
Wasichukulie ile kwamba ndio timu hii itakayocheza na Yanga basi inaweza ikaonyesha maajabu. Wakute Yanga wako babalani. Tegemea hata kufungwa tena kwa mara pili goli 4, 3. Mimi nakueleza kweli, mimi ni mwana sports bwana.
Kwa kipindi kile Yanga na yumba yumba pale ikakutana nao.
Pale angekumbana nao sasa Simba angekumbana na wale. Pale ungesikia Gongwazi kachukua 4.
Yanga tukafungwa. Kipindi kile Yanga tia
Nikipita na kuna mfululizo pale anaziachia tu.
maji, tia maji.
Tia maji, tia maji pale. Simba bwana angemuondoa. Na Simba bwana akikufunga 4 basi akakufunga 6. Wale wanaga utani kabisa kwa Yanga. Mimi nakueleza. Yaani Simba akikupa goli la kwanza, la pili, la tatu, basi huyo atakupiga 6 siku hiyo. Sio kama sisi tukicheza mpira tumewafunga goli 4, tumelizika tunacheza. Yaani wale hawako hawaliziki, wanatamani hata ile Yanga yenyewe waifunge goli 10, 15, lakini uwezo ndo hawana. Simba walikuwa na hasira sana na sisi.
Wao kukupatia.
Walikuwa katika reli.
Hebu nipe mechi moja kwanza ambayo wapatieni mkamwele.
6 ile.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 77 ile.
King Kibade ni anaweka tatu.
Bado ni mputa. Kina Sabu Adam Sabu. Sifanye masiala bwana. Walitukamata kweli kweli. Alafu pale TFO pale kwa na kiongozi wao pale Marehemu Said El Mamli. Ndio kwa pale Simba huyo hatari. Huyo alipogundua tu kama Yanga liko bovu, kesho anatayarisha kombe lingine. Operation Futa Madeni Ufuma. Tukae tunachukua 3, 4. Hivyo wametufunga sana kipindi kile. Lakini hesabu kubwa ni ile 6. Hiyo ndio hesabu kubwa.
Watu mliumia.
Mimi sikutoka uwanjani ile, watu wanatoka uwanjani mimi kama mimi nitaka mpaka nisione hizo goli jinsi zinavyoingia. Yanga walikuwa hawana timu. Yanga ndio shafukuza timu. Wanaokota wachezaji akina Pipino, akina Sefu Manjela. Unajua bwana? Ndio kwa wachezaji wao wanakuwa Jongo, Suleiman Jongo walikuwa wanaokota. Goalkeeper Isega Isindani. Sio bwana? Kwa kila kichukua unabandikwa, kila kichukua. Ezekiel Glasson George Maina alikuwa na namba 7 yule. Yanga wanga 10. 9 Ramadhani Mwinda. Sio? Simba anatupiga goli 6 kama tumesimama.
Hamuelewi.
Tuelewi.
Ya, Simba wakikukuta kwenye kama kipindi hiki ambacho mlikuwa mmeyumba yumba hivi.
Babaya. Simba wasikukute mnatafutana. Utapigwa wewe.
Kipindi kile mnakula tano ilikuwaje? Mnakula goli tano ile.
Utapigwa goli. Umeona ile?
Ile mlikuwa mnatafutana ile.
Tunatafutana hiyo. Kwa masiala nini? Yeye anakugonga hapo hapo, anakupiga, anakupiga. Simba wako kama sisi tulivyo. Kuna kipindi ile Simba inataka kushuka daraja. Sio bwana. Yanga makusudi tu ameachia goli.
Ili mfungwe.
Ili Simba sishuke daraja. Ndio ilikuwa mechi yake hiyo ya kushuka daraja ya mwisho na Yanga. Na Yanga wako vizuri.
Yanga kafungwa.
Marehemu Saukambi anadaka mpira, umepita huko, akina Menzilo wote wanatazama mbele, golikipa kesha daka. Wanasikia katika jukwaa. Unashangaa kuta mpira umejaa bwana. Mpira mdogo wa kurudishiwa. Saupanga kaza Saukambi kapanulia miguu. Watoto wanajua kesha daka.
Watu
Wanusurika wale ndo kushushwa daraja.
Simba ndio wakashindwa kushuka daraja.
Lakini Simba wa Yanga ndo akukute ndo kwa vile. Simba anamsalie, si ushuke daraja, atakushusha tu daraja. Atakushusha tu daraja.
Yanga mna huruma.
Sana. Si mtoto wetu yule katokea hapa kwa pala kushoto. Sasa tukikaa tunaangalia huyu mwanetu bwana. Sasa akishuka tutakuwa na raha gani katika mpira? Tutakuwa na raha hapa? Hakuna, basi cha ndo hilo. Nabeba. Lakini Simba kukute vile hata kama kaja waziri kaja kupanga mipango ile, mmekuwa na sijui rais kwenda kupanga mipango bwana, hawa achieni sijui nini. Wala hawakubali. Watakuacha tu.
Katika historia Young Africans mshe kung'oa vitu uwanjani, labda ile mmepata ghadhabu kwa mashabiki.
Sisi hata siku moja tu kufanya vile, lakini Simba hii mara pili. Hata siku moja sasa tujangoa viti, lakini Simba hii mara pili.
Anyie mjawahi kung'oa viti.
Tujawahi kung'oa.
Mlivyokula goli tano pale,
Yaani sasa tukungoa viti. Wewe unakunguta mara kwako na makalio pa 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 huyo unaondoka.
mlivyokula goli 4-1 pale kwa Mkapa.
Ni hivyo.
Hatung'oi viti sisi. Bwana Yanga akifungwa watu wa Yanga jinsi walivyo, maana sisi tulivyo ni waangaliaji sana wa mpira na waangaliaji sana wa timu yetu jinsi ilivyo. Sawa eh?
Yaani maana yake mnaujua.
Tunaujua mpira yani. Sasa ile Yanga ikifungwa pap moja, alafu timu haieleweki la pili, eh? Hata kama kulikuwa na goli zingine tatu zinakuja, basi hizi mbili watu hawaoni. Unakuta uwanja uko peke yake. Washajua ile aibu.
Sasa Simba wanabaki mpaka mwisho.
Simba alibaki mpaka mwisho.
Hapo sasa
Unajua hiyo bole ndio kuna wengine wanazimia, wengine kuna hiyo kwa sababu anakaa mpaka mwisho. Haya. Tutarudisha, hii tutarudisha, anagongwa, tutarudisha hela. Tena mimi viti nimekuta vyeupe, hii mechi ya goli 5 tu peke yake. Tena ndio nimekuta viti kule Simba kwa upe.
ndio
Tena hawakuondoka haraka, goli la 4 wale ndio wameondoka. Ndio wamepotea. Kini Yanga, Yanga kitizama tu timu yake inapocheza akaona, hapa leo. Tukitoka hapa leo kufungua la kwanza la pili. Uone mtu uwanjani.
Ukishakula
Unabaki Simba peke yake.
chuma ya kwanza, chuma ya pili. Watu nyinyi mnaanza kupima timu yenu.
Alafu sisi tunaweza kuipima.
Mnaangalia wapinzani, mnaangalia.
Unajua kabisa leo timu yetu haiko sawa, leo hapa kuna mzigo hapa wa goli nyingi. Kwa mtu anaanza kujichimbia mmoja mmoja pap, au utakuta Simba wako peke yao. Mwaka mmoja tu Yanga ilijua kama inafungwa. Afu na wapenzi wake wakawepo, na hiyo tumevunja rekodi ya dunia ujue. Wapenzi wake wakawepo uwanjani na wakawa wanashangilia. Yaani Simba anatufunga sisi tunashangilia. Mgogoro wa Gulamali ule.
Kwa gani?
Ilikuwa 70 na ilikuwa kati ya 80 na ngapi? 90 nadhani. Marehemu Gulamali 90 90 huko. Sio 90 93 93.
Gulamali, Yanga Gulamali mbali mbaga Pepe Kalle. Yanga Afrika, Yanga Afrika.
93 ile.
Kiongozi alikuwa Gulamali alimleta.
Na alikuwa ndo tusio kama alikuwa ndo mdhamini mkuu, lakini mdhamini kipindi hicho ni kama wewe ndo kiongozi. Kwa sababu kipindi kile hela hakuna. Kwa hiyo wewe mwenye hela na ile timu yenyewe ndo lako wewe. Ushaelewa? Ndio walikuwa Mgula.
Mwenye kisu kikali.
Ndio huyu anapewa mpaka lile timu ndo lake yeye, hajulikani pale mwenyekiti yupo, katibu, lakini wale wote hawaonekani.
Kumbe tangu zamani.
Hii toka zamani kwa hivyo.
Ukiwa bosi ndo unashika timu.
Sasa vilabu hivi hawataki vile vilabu vijitegemee. Wanataka viwategemee watu, ndio hivyo tunapokwenda Sasa ile unakuwa adabu hakuna sasa, adabu inakuwa
Kwa bosi, kwa nini mmechelewa? Mmechelewa kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu bosi ndo anashika timu.
anashika timu. Adabu unakuwa hakuna sasa.
Sasa bosi anajua hapa
Akupiga ni sindano kidogo, mnalia kwa nguvu, mnalia kwa nguvu ili akuone imani. Akikuchoma ni sindano kidogo, unaona aone imani arudi. Ndio Lakini sisi tukaona huyu asituhangaishe huyu. Huyu picha yake anataka ikae katika kadi yetu si ya Yanga. Yeye anajifanya ndo rais wa Yanga huko. Namba Yanga haina rais, rais wetu sisi mmoja tu. Ali Hassan Mwinyi. Basi.
Hapo mshaanza kumchoka.
Sasa kwa tuendesha endesha kapi tumbua, mara kaja kuteka timu, mara anatupeleka huko, anatutelekeza. Tunakwenda nani Uganda kule katutelekeza. Timu inaondoka pale kwa mafungu mafungu, tunakwenda kuchukua kombe kule Uganda. Anawaahidi wachezaji nani TV zile. Sio bwana. Anaahidi TV, anafika hapo wachezaji wamechukua kombe, anashindwa kutoa zile TV mpaka serikali ikaingilia kati. Wapi bwana hizo TV? Ushasema mwenyewe wapi?
Anasema kila mzaji anakula TV, anachukua TV.
Ndio zinatoka. Anachukua TV moja moja. Na katule TV si unajua? Watu TV tunaangalia kwa share ya Hussein Kinondoni. Vinginevyo tunaendelea katika maboti ya sinema, driving, Empire, Avalon nini basi. TV ndani una.
Unakuwa watembea nyumba hata 20 hamna TV.
TV alikuwa na baba wa taifa tu na nani na Sheikh ya Hussein.
Kwa hiyo Gulamali akaahidi kwamba atawapa TV.
Basi watu waliochukua ubingwa yeye mwenyewe, hebu angalia hizo TV labda 30. Lakini bado ziko zinamuuma zile. Anazungusha tu, anazungusha mpaka serikali ikamwingilia kati. Wape?
TV za.
Wachezaji walikuwa washaanza mgomo sasa. Sasa watacheza ligi.
Na nyinyi mashabiki mkaingilia kati.
Tukaingilia kati tukamwambia vipi wewe? Kwani anakuambia nani uje kule Uganda wewe? Mpaka kuja kutoa ahadi hiyo. Kwani sisi wenyewe tulikuwa tunashindwa kucheza mpira mpaka kuchukua kombe. Ndio pale tena klabu pale watu tumezuia hakuna kurudi hapa nini nini nini. Katoa zile TV. Sasa ile timu kubwa ile alikuwa na nani anaichukua chukua na kimbia kimbia nao kina Marehemu Salum Kabunda. Wameteka ile timu wanaondoka nayo huko. Na wakubwa wako nyuma wanamlinda. Watu wakaangalia, kaona kule kuna nani? Kuna yule bwana na yule bwana. Na huyu huko ndo mwindi, huyu ndo ana hela. Hawa ndio tuko pamoja.
Ndio katika ile timu. Tukaambia timu yenu chukueni.
Kile cha wako chukua.
Hiyo timu wachezaji wote wako wewe. Sisi tukaianzisha Yanga Yoso sasa.
Ndio mkaanza.
Kina mmoja wamestaafu kucheza mpira kwa mechi ile. Akina George Masato wote wamestaafu kucheza mpira kwa mechi ile ya Yanga Yoso. Walipigiwa mpira mwingi sana afu watoto wadogo. Alafu bomu likatoka draw ile bila bila. Alafu za kugonga katika besela ile nyingi Nonda Shabani Papi huyo. Yule tulomuuza Afrika Kusini akaenda Ufaransa.
Yule jamaa anacheza Monaco.
Alicheza Monaco.
Yule Papi Nonda Shabani ilikuwaje yule?
Tumemchukua Mwananyamala yule.
Mwananyamala tena wakati Mkongo yule.
Mkongomani ndio tumemchukulia pale Mwananyamala kwa cheza nani Ndondo. Shule ya msingi Mwananyamala hapa kulikuwa na kombe lilikuwa limetolewa. Na wakati ule sio meneja wetu alikuwa Ambali, Hamisi Ambali. Hamisi Ambali ndio mwandalizi wa yale mashindano. Yeye akatuita tu, jamani, kuna timu moja hapa, kuna mtoto mmoja, hebu njoo muangalie.
Mkongomani.
Mkongomani hiki kifaa cha nguvu.
Akacheza Nondo Cup.
Ndondo Cup hiyo.
Kaja mpaka Bongo.
Nakwambia tena kibonge. Uwezo kwa alikuwa mnene. Tunakwenda pale uwanjani kwenda kumwangalia mtoto. Yeye ndio nyota mchezo. Tukaangalia kama mechi tatu, tukamwambia huyu anatufasi. Tukampeleka male Mtambo, akakutana na mkongo mwenzake. Mwangalia kamweka siku moja kachelewa kama huyu mtu. Na akasema huyu mwili lazima niupunguze. Wenzake wanafanya mazoezi akacheka anapandishwa gorofa tu. Juu anashuka. Juu anashuka. Mapema pale anatakiwa aje mapema na alikuwa anakuja mapema pale. Sababu unajua wenzetu wanakuwa na mahesabu wale. Wao katika maisha zaidi. Wanajua kabisa nishampata ukocha mimi hapa nitatoka hapa hapa. Na kweli yule mtoto. Kagongesha mbili kule Mohamed mwenyewe na kakimbilia katikati ya uwanja.
Nonda Shabi, Nonda
Shabani Papi.
Yule Simba wanajivunia nani? Wanajivunia Mbwana Ali Samatta. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walitoka klabu yao wakaenda duniani kwenda kuperform, wakaenda mpaka kucheza Aston Villa. Lakini Young Africans nyinyi mnajivunia Shabani Nonda ambaye alienda kucheza Monaco. Monaco kipindi hiko ni moja kati ya giant kwenye soka la Ulaya. So walivyo maisha yake Young Africans yalikuwaje? Baada ya kukaa muda mrefu.
Hakukaa muda mrefu. Yule kakaa si mwaka mmoja tu ujue kacheza. Kitu kama hicho mwaka mmoja na nusu kitu kama hicho, hakukaa sana ujue. Na tumekwenda Afrika Kusini tulipocheza na Vali tu. Kuna kucheza naye. Vali wakambeba nani? Wakambeba Sadiki Kalokola. Maka tuko na Sadiki Kalokola naye Mkongomani yule alikuwa pani, tukamchukua tukamrudisha pale kwetu. Akachukuliwa yule. Sio bwana. Mara ikatoka ofa ya Nonda Shabani Papi.
Kwenda pale pale.
Kuna kwa South Africa.
Baada hapo ndo nikasikia kaenda Monaco.
Hawakuchelewa. Yaani msimu mmoja tu alishamuuza kule. Anatakiwa Monaco. Sasa kwa sifa za wachezaji kwenda Ulaya, Simba atakuwa ametuzidi.
MZEE Magoma.
Simba atakuwa ametuzidi. Au Goma likatoka draw.
Kwa nini wanawazidi?
Au Goma likatoka draw kwa sababu gani?
Yaani kwa maana ya wachezaji kutoka kwenda mbali.
Samatta ujue katokea hapana. Samatta katokea na nini TP Mazembe yule?
Katokea Simba Mazembe.
Kaenda Mazembe, si ndio? Ndio basi sasa watu na sisi tulivyomuuza. Nilikuwa nafikiria kwamba Samatta katoka moja kwa moja Simba kwenda Ulaya.
Hapana.
Basi sisi tumewavunja rekodi. Hata Sunday tulimuuza kwa Australia.
Asante Manara nayo ni
Kwenda Ulaya vipi kacheza.
kwenda Ulaya.
Kasim Manara naye alikuwa Ulaya vipi kacheza.
Kucheza Ulaya. Hivi nyinyi kwa listi Simba wanasema kwamba Simba wana rekodi ya kuruhusu wachezaji kwenda kucheza nje. Ila nyinyi mna kasumba ya kuwabania. Hivi ni kweli?
Ni sisi tunatizama wakati tuliokuwa nao. Sawa? Huwezi kumuuza mchezaji nje wakati ule mchezaji labda ndio nyota wako unamtegemea. Na mko katika ligi, na mko katika ligi.
Wakati huo.
Mimi siwezi kumuuza mchezaji namna hiyo. Sasa Simba wakati wote wanauza.
Hawana noma.
Hawana noma, hawaangalii sio hapa leo ndio unakuta sengine kuna mapengo, unatafuta ile pengo kuliziba alipatikani tena ile pengo. Nyie kati mnagonga tu, wanatoa wenyewe. Basi wewe kama unatoa wewe unagonga tu kazi yako. Tuko tunapiga kwa sababu sasa tunatoa wachezaji ovyo. Sisi huwa mpaka ligi ishi.
Na mpaka mpate replacement.
Umeona?
Maana msajili wa Mayele.
Si umeona ule?
Mayele kuondoka ilikuwa ni nginja nginja.
Umeona ule?
Dakika za mwisho hata ilikuwa ngumu kujua Mayele kama ameondoka au yupo.
Sasa yule tatizo lake ni kwamba yule hakuwa na mkataba ulikuwa ushakwisha ndio ugumu wake ulipokuja.
Nani?
Mayele.
Mayele mkataba alisaini, alikuwa na contract.
Si miezi mitatu. Ilikuwa si bado imebaki miezi mitatu bwana kumaliza mkataba wake. Sasa kumbe nini? Sasa mkataba mpya kusaini. Ndio alikuwa anataka pesa ile ambalo alotangaziwa huku Lidau ndio Yanga watoe.
Watu wakasema haiwezekani.
Unaona bwana, tumeshindwa. Hela nyingi alikuwa anachukua yule. Sasa uwezo wa hela kama hizo unaweza kupata wachezaji chungu mzima. Si unaona sasa hivi akina Mayele wako wangapi?
Dube, Mzize.
Wote akina Mayele wale. Wote wanafunga. Kuna Mayele kazi yake si kufunga. Si ndio nao wanafunga vipi? Tena tuna wengi. Maana kipindi kile sisi tulikuwa tunacheza na center forward huyu mmoja tu. Mayele tu peke yake. Yaani kila mtu anapopata mpira anamwangalia Mayele kakaa vipi. Sio bwana? Ndio maana mara nyingi sana mheshimu sana Nabi.
Ah, Nabi.
Nabi namheshimu sana. Sababu yule ndio alitengeneza muhimili wa Yanga.
Alafu MZEE Magoma uliniambiaga kwamba yule kocha Sead Ramovic hawezi kutoboa.
Eh? Rudia tena.
Uliniambia yule kocha mpya huyu wa sasa hivi huyu. Uliniambia huyu hawezi kutoboa.
Nini maana yangu kukwambia hivyo? Kulikuwa na maana mpaka nikakwambia hivyo.
Uliniambia kwamba rekodi yake ni mbovu huko alipotoka.
Yake mbovu. Alafu kaja Yanga wakati Yanga iko katika mashindano, ni kipindi kifupi tu. Sawa? Na yeye anaingia. Unapokuja pale lazima ubadilishe mfumo.
Na ndio maana walianza kufungwa.
Unaona Yanga walipokwenda maumivu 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 maumivu. Unaona eh? Mpaka sasa hivi ndio wanakuja kukaa saa kidogo wanajikokota kokota.
Kwa hiyo ukuamini kama anaweza ka-click mapema.
Nikasema nikajua basi Yanga washapoteza. Na hata hivyo sasa hivi unahitajika na mshikamano. Yanga wako katika mshikamano hivi.
Ndio maana mkapigwa na Al Hilal, mkapigwa na USM Alger, mkaenda Mazembe mkaokota sare. Hilo lilitegemea hilo.
Yaani ile sala mara ya Mazembe ile, nilikuwa najua kabisa kwamba Yanga kama akufungwa basi ushindi wake utakuwa draw. Na ndivyo ilivyotokea. Kule Yanga lazima akapoteze au kenda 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 draw. Chupu chupu wa kupoteza ndio tumpata draw ile. Simona, kwa sababu nilikuwa naiangalia mimi timu yangu naiangalia ujue.
Sawa sawa.
Naiangalia timu yangu unajua hii sidhani. No. Alafu Mazembe wenyewe, Mazembe vile nimewaangalia kumbe na wao walikuwa washauza sijui wachezaji karibuni 6 sijui 5 sijui. Wale wachezaji wake wa mwaka jana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mazembe bado imekuwa timu ya kawaida.
Hivi yule umeona ile story ya mlezi wa Dodoma Jiji kwenda kushangilia na wachezaji wa Yanga kwenye vyumba vya kubadilisha nguo baada ya mchezo. Wachambuzi wanasema ile ni sio fair competition.
Labda nizungumze kitu kimoja. Yule bwana.